Ah, wewe ndo Bwana Juma Laurent?
Ya, ndo mimi Bwana Juma.
Okay. Bwana, tumepata malalamiko yako kutoka kwa Shamila.
Au Mama Karen. Unaletaje unyanyasaji mpaka kwenye serikali?
Sasa Mama Karen ni nani wewe?
Yaani anapenda unyanyasaji kaka, mnamuona mnashuhudia.
Ah, jamani, tulieni amjeze kudharau.
Sasa Mama Karen ni nani? Mama Karen ni nani?
Hebu tulieni basi, nahitaji utulivu.
Jamani, Baba Karen msimchanganye akili.
Naam, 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 naam. Naam.
Nahitaji utulivu jamani. Mbona wewe humhudumii mtoto wako wa kumzaa mwenyewe?
Yeah.
Tumekuita hapa ustawi wa jamii, tunahitaji kujua kwa nini humhudumii mtoto wako.
Mheshimiwa, mimi naomba nijiulize na niulize swali. Huyo mtoto ambaye mimi simhudumii, ambaye yule dada anasema mimi simhudumii huyo mtoto, ni mtoto yupi?
Wa kwako.
Sawa, kwangu yupi?
Yaani Baba Karen unamkataa Karen sasa eh?
Karen yupi sasa huyo?
Unamkataa Karen jamani.
Ah, Karen yupi?
Hebu ongea na mwanaume.
Nisikilize. Ah, Karen yupi huyo? Karen yupi huyo?
Mtoto wako.
Yupi sasa mtoto wangu?
Hujui Karen? Leo hujui Karen? Baba Karen,
Karen yupi?
Jamani, hebu naombeni wewe Bwana Juma, Karen unamjua humjui?
Mungu wangu.
Mimi Karen simjui mheshimiwa.
Karen ni mtoto wako sio mtoto wako?
Mkubwa. Karen mimi sio mtoto wangu, mimi simjui huyo Karen.
Anamkataa mtoto mbele ya serikali. Anamkataa. Mungu wangu, nisaidie mimi mja wako. Kosa langu ni kumpigia.
Sasa hebu Shamila, hebu naomba niambie, huyo mtoto wangu ambaye ndio Karen ni yupi? Hebu mtaje hapa ni yupi? Yuko wapi? Tuoneshe mtoto huyo. Mheshimiwa, huyo mtoto ambaye anasema anaitwa Karen huyo, mimi simjui. Huyu mimi ninachokijua ana mimba yangu tu, na mimba ina wiki 3 sasa hivi, wiki 3 mheshimiwa. Sasa najiuliza, anamuita mtoto Karen, mimba ina wiki 3, haijulikani jinsia ni jinsia gani? Anasema ni Karen. Haya, huyo Karen amejuaje kama ni mtoto akizaliwa atakuwa ni wa kike? Tuambie hapa, mtoto ni wa kike huyo.
Msikia. Nifanye tu hii story iwe fupi. Naomba nisikize kakaangu. Mimi nimeleta malalamiko kwa sababu kuhusu swala la mtoto, mimi unajua nina maono. Wewe sio mgeni na mimi.
Sasa mimba ya
Mungu ananionyesha. Mungu ananionyesha.
Sikiliza, sikilizeni, maono msialete serikalini. Wewe una mtoto, una mtoto?
Eh, ndio, una mtoto au una mtoto? Kama yuko wapi?
Mtoto ninaye tumboni, ambaye huyu amegharamikiwa chochote. Asubuhi ampigii simu wala hakikishi mtoto yuko sawa, usiku hadi nyumbani kuja kumwona mtoto sometimes tu anataka joto la baba yake, apati joto la baba yake.
Wewe unaleta ustawi wa jamii kwa sababu ya mambo ya mimba. Ustawi wa jamii.
Sikilizeni, mimba za utotoni hazitakiwi. Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 30.
Wewe?
Miaka yangu haihusiani muda huu. Muda huu nataka haki yangu.
Ehe.
Nachokitaka mimi ni haki yangu kama mama, haki ya mtoto wangu.
Haki yako mtoto wako yuko wapi? Siku tumboni mama.
Sikilizeni, sikilizeni. Hebu naombeni mtoke nje mkaongee nyewe.
Nashukuru.
Naombeni mtoke.
Mnaletea kumba kwa hiyo mmeungana. Mmeungana mtoto wangu apate haki yake, haiwezekani. Mtoto wangu haki yake ataipata. Mungu wangu. Hapa toki kama nipige simu useme wa haki za watoto na wanawake.
Tokeni ofisini kwangu.
Haiwezekani. Naomba msaada.
Wewe Juma, mchukue Mama Karen toa nje.
Nataka msaada. Mwanangu haki yake ipate. Nataka msaada nisaidie.
Mama Karen toka nje.
Oya,